Habari za wakati huu mtazamaji wa 7 Media, jina langu ni Fanny Franco na leo tumepata nafasi ya kukutana na Mama JJ. Tunaamini tutapata kujifunza mawili matatu kuhusiana na mahusiano na maisha pia bwana. Mama, heshima yako.
Marahaba mwanangu, jambo.
Si jambo, vijana sisi tumekuja kukutembelea tupate busara zako.
Karibuni. Karibuni, mmefika sehemu sahihi.
Ndiyo, asante sana. Kwa kwanza kabisa kumekuwa na mabadiliko sana kwenye mahusiano sasa hivi, yaani kama vile sogea tukae zimekuwa nyingi sana, yaani imekuwa ni rahisi sana kwa binti kutoka kwao au kwake alikopanga na kwenda kuishi na mwanaume na kuanza maisha. Hivi hii kuna namna yote inashusha thamani ya msichana au thamani ya ndoa?
Yaani wewe mwenyewe hapo majibu ushayapata. Kwanza inashusha thamani ya ndoa. Na si vizuri kwa sababu ukishajisogeza pale hata kama alikuwa na mzuka wa kutaka kukuoa, mzuka wote unapotea, kwa sababu kila kitu anakipata na kihitaji. Unapika, unapakua, unafua, unafanya kila kitu. Kwa hiyo anakuwa na pressure ya kusema labda nipeleke mahari kwao nikajitambulishe kwao, kwa sababu ushajitambulisha mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo sio nzuri, sio nzuri.
Lakini pia kumekuwa na utofauti mkubwa sana. Mahusiano ya sasa hivi ni kama vile yamekuwa mepesi sana kuvunjika, au ndo kusema kwamba utandawazi, labda hata zamani alikuwa yanavunjika, ila tulikuwa hatuyaoni waziwazi.
Hapana, zamani kulikuwa hakuna utandawazi. Yapo yalikuwa kwa sababu si dunia si ndio hii.
Ndio.
Kuna wapo walikuwa wanaachana, lakini sio kwa staili ya sasa hivi. Kizazi cha sasa hivi mmezidi. Zamani watu walikuwa na uvumilivu, kuna yale ambayo yanavumilika na watu walikuwa wanakaa, wanazaa, wanajukuu mpaka wanazika na kuzikana.
Ndio.
Lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi mno. Sasa sijui ni inawezekana ikawa ni utandawazi, lakini hapana, nyewe wenyewe mmekosa uvumilivu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hamvumiliani. Na katika maisha bwana, uvumilivu ni bora kuliko ukamilifu.
Ndio.
Sasa nyewe mnataka ukamilifu tu, haiwezekani. Kwa hiyo kama ukitaka ukamilifu tu, ndoa haziwezi kudumu wala mahusiano hayawezi yakadumu.
Sasa hivi kumekuwa na type kwamba kila mdada ana type ya mwanaume ambaye anamtaka. Utasikia bwana, mimi nataka mwanaume fulani mrefu, mwembamba, au mimi nataka mweupe, mimi nataka. Lakini pia na wanaume wamekuwa na type zao. Hii kuna namna yoyote inakwamisha labda wapenzi au wa vijana kukosa wenza sahihi?
Hii ni sababu kubwa hasa kwa wadada. Kwa sababu wadada wengi sasa hivi, na nyinyi ndio wadada wenyewe, ndio watoto sasa hivi.
Kabisa.
Unataka ukienda kwa mwanaume umkute ana gari, ana nyumba, ana kazi nzuri. Wakati zamani mtu ulikuwa unaolewa na mtu hata humjui, unachaguliwa na wazazi tu. Lakini kuna vitu ambavyo vinaenda kujitengeneza pale. Unaweza kumkuta mtu hana kazi, hana nyumba, hana gari, lakini vile vitu kwa sababu mko wawili pale katika juhudi, katika maelewano, katika kuishi vizuri, mkajikuta vile vitu vyote mnavipata. Na pia muelewe wenyewe wadada, unaenda unachagua, unataka mwanaume ana gari, mwanaume ana nyumba. Ujue vile vitu kavipataje? Vitakupa heshima?
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu unavyovikuta pale havikupi heshima. Vitu unavyovitafuta, ukitafuta mko pamoja pale. Maanake Waswahili wanasema unatafuta naye kuni ndio unayota naye moto. Inakuwa ni raha zaidi, mmetafuta pamoja, kile kitu mmetafuta pamoja, yani inakuwa ni raha zaidi kuliko hivyo mnavyotaka nyie. Unataka mwanaume ana gari, ana kila kitu, haiwezekani. Au unataka mwanaume mzuri, mwanaume mzuri unamtengeneza wewe, si amekuoa wewe ndo mkewe. Ukifika pale, hata kama alikuwa vipi, wewe utakayowajibika kumtengeneza.
Ndio.
Kwa sababu wewe ndio ubavu wake, wewe ndio unamjua, wewe ndio utamtengeneza ili awe mzuri. Kwa hiyo nyewe mnataka yani kitu mkikuta kiko tayari, haiwezekani. Na ndio maana mapenzi mengi yanakuwa hayadumu.
Lakini sasa pia unakuta mwanaume mmeanza chini, lakini akishapata kitu naye anatafuta type yake, au unamtengeneza akishaonekana na wadada naye anakuona tena wewe sio type yake.
Hapana, hiyo ni dhana ambayo mmejiwekea. Kuna watu wametafuta pamoja na wanakula pamoja na wanazeeka pamoja na wanazikana pamoja. Kwa hiyo ukishaweka dhana tu, yani mdomo unajua unaumba.
Ndio.
Unamwangalia mwanaume, huyu nikitafuta naye huyu akishapata ataniacha, anakuacha kweli.
Okay.
Lakini iishi kwa kumtumainia Mungu na ishi ukimuomba Mungu, tafuta naye, pata naye, lakini ukikaa unasali, Mwenyezi Mungu nitunzie mume wangu asiwe na macho mengi mengi. Wewe ndio unamtengeneza, unamuombea kwa Mungu. Wanaume wanaombewa sasa hivi. Watu wa sasa hivi hamjui kuwaombea wanaume, lakini wanaume wanaombewa.
Unadhani Mama JJ, Kitu gani vijana au mabinti wa sasa hivi, na nazungumzia sana mabinti kwa sababu ni kama vile inaonekana kama vile ndio sababu kubwa ya mahusiano au ndoa nyingi kuvunjika. Unadhani ni kitu gani ambacho mabinti wa sasa hivi anaingia kwenye ndoa bila ya kuwa amezingatia, labda kuna kitu hajakizingatia kwa akiingia kwenye ndoa unakuta ana feli kwenye ndoa?
Kwa sababu mnakuwa hujachuja. Unajua mapenzi ni kuchuja. Ile day one, yani kuna kitu huwa tunapenda, hasa mimi huwa napenda kuongea na mabinti.
Ndio.
Ile siku ya kwanza kabisa mwanaume anakuapproach, tukutane sehemu fulani. Si mtatoka?
Ndio.
Mkishatoka mkikaa pamoja, siku ile ndio utajua tabia zake zote. Kama wewe una akili zako zinachakata, utamjua huyu mwanaume ni wa aina gani katika mazungumzo, katika matamshi, katika ulaji, katika kila kitu. Siku ya kwanza ndio utamjua. Unaona? Kwa hiyo nyie mnaingia katika mapenzi, hasa mahusiano ya ndoa. Mtu hujamchuja, hujamjua vizuri, kwa hiyo unakurupuka. Na sasa hivi mmekuwa na tamaa. Unaweza kuolewa na mtu umemchagua mwenyewe, lakini umeshafika kule katika maisha ya ndoa sasa, unaona labda kipato chake ni kidogo.
Kidogo.
Matokeo yake unaangalia macho ya nje, kuna mtu anakutokea ana hela nyingi, unamwacha mume wako unamfuata.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine ni tamaa pia nayo. Tamaa na kutokuchuja. Kwa sababu mwanaume lazima umchuje, na yeye mwanaume lazima akuchuje wewe mwanamke. Hamwezi kumkaoana tu hivi hivi, lazima mchujane.
Unadhani ni muda gani sahihi unatosha kumchunguza mwenza wako, kwamba unasema hapo basi nimeshamchunguza vya kutosha, nimejiridhisha?
Sasa unamchunguzaje wakati unakaa hapo hapo? Kwa sababu lazima utaenda, utapika, utafua. Kuchunguzana kuko kwa aina nyingi. Unaweza ukamchunguza mtu ambaye hamko katika mahusiano, ni rafiki tu. Mimi napenda uchunguzi ufanyike katika urafiki. So uchunguzi ufanyike, unaenda, unapika, mko pamoja, muda wote mko pamoja. Sasa pale unamchunguza, mnaishi. Mchunguze mtu mkiwa katika urafiki, hamna mahusiano kabisa ya kimapenzi, lakini unahisi kabisa huyu anatamani mimi kunioa au anatamani kuwa mume wangu. Mchunguze ukiwa naye katika urafiki, sio katika mapenzi. Ukishaingia katika mapenzi utamchunguza, utalewa.
Lakini kuna mabinti ambao wanakuwa desperate na ndoa, yani anaitamani ndoa kwa namna yoyote, lakini pia kaka zetu nao wanakuwa na tuseme na tamaa ya tendo kabla ya ndoa. Kwa hiyo mkishaingia tu kwenye urafiki tayari ameanza kukuita, sasa inakuwa ni ngumu sana.
Sasa wewe si ndio mwenye kitu chako? Anakulazimisha yule?
Unaitaka ndoa, unapambania
Hapana, mtu kama ana nia ya kukuoa atakuoa. Mimi narudia tena, ndoa iko kwa Mungu. Mwanaume kama Mungu amekupangia atakuwa mume wako, atakuwa mume wako tu. Sio lazima eti mpaka ukutane naye. Maanake wenyewe wana vipimo vyao, akakupime kama yaliyomo yamo. Sasa ikuta kama hamna, si anakubwaga.
Sasa akiingia kwenye ndoa akikuta hamna, si ndo anakusaliti?
Hapana, hapana, thamani inakuwepo, thamani ushaitengeneza wewe. Kwa nini unakuwa rahisi? Watu wa kike sababu mnajirahisi mno. Mtu kama anakutaka wewe mpaka muingie naye katika tendo la ndoa, ndoa kuoe, hapana. Mjikaze.
Unamwambia bwana subiri, Nataka unioe.
Subiri. Kama una nia ya kunioa utanioa. Kama huna nia ya kunioa basi sio lazima tukutane kimwili.
Lakini Mama JJ, wewe kwa jinsi sasa ambavyo unaona generation hii Gen Z ya sasa hivi, kweli kuna binti ambaye anaweza akasimamia msimamo kwamba subiri mpaka unioe?
Kwani misimamo ni ya nani? Nyinyi wenyewe unatakiwa msimamie misimamo yenu. Wewe mwenyewe ukijisimamia, ukiwa ukijithamini. Kwanza unajua ili ujisimamie lazima ujithamini kwanza. Kwa hiyo wenyewe thamani mnaipoteza. Lindeni thamani yenu. Mwanamke ni kitu cha thamani sana. Tofauti na sasa hivi. Mwanamke amekuwa ni biashara, yani ni bidhaa mbovu. Kwa nini mmeitengeneza imekuwa bidhaa mbovu? Thamani jipeni wenyewe.
Na katika vitu ambavyo vinasaidia labda kumpa binti thamani ni pamoja na hiyo kusema no, subiri kabla ya
Yeah, misimamo.
Tupe elimu kidogo na baadhi ya vitu ambavyo hivi vinasaidia sasa kujenga ile thamani ya binti ambao kwa namna moja au nyingine hatuvijui. Tunakuta tunaenda tu kama tumekatwa vichwa.
Thamani nyesi mna tamaa, mnataka mwende na fashion.
Ndio.
Kwa sababu unahisi mwanaume nisipolala naye hawezi kunipa hela. Kwa hiyo ili ulale naye lazima akupe hela. Kwa hiyo nyenyewe tamaa zenu ndio zinasababisha mambo yote yanakuwa magumu. Kwa hiyo jisimamieni wenyewe thamani yenu. Simama muwe wagumu. Kwa sababu hata sisi jamani tulikuwa kama nyinyi. Dunia ndo hii hii, blue na weupe, wanaume ndo hao hawa. Sema tu kilichozidi sasa hivi ni mitandao. Na kingine kilichozidi wazazi hatuongei na watoto wetu. Basi Lakini ukisimamia misimamo yako, mwanaume kama ana shida ya kukuoa atakuoa.
Nadhani kuna kwa namna moja au nyingine hiyo inachangia kuwa na ongezeko kubwa la single mothers.
Yeah. Kabisa. Kwa sababu mwanaume sana anakuambia ili nikuoe lazima tunani tukutane, alikuwa hana nia yule. Mkishaingia naye katika mapenzi, akishakuachia ujauzito, mtoto ni wa kwako yule. Na nyie sasa hivi mnaona fahari kuwa usingle mother, yani mnaufurahia, wakati sio kitu kizuri. Mtoto anatakiwa alelewe na pande zote mbili. Ndio maana tunaambiwa mvumilie ili upate mume, mlee mtoto pamoja.
Unadhani Mama JJ ni kitu gani labda ambayo unaweza ukasema hii, kwa mfano sasa kwenye mahusiano kuna na ndoa, nazungumzia watu ambao tayari wameingia kwenye ndoa, kunakuwa na vitu kama usaliti, kunakuwa na vitu kama michepuko. Sasa hivi kama ambavyo ulisema mwanzo, labda tunakosa uvumilivu. Hivyo vitu hata zamani vilikuwepo na bibi zetu mama zetu walivumilia.
Walivumilia kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana nilikwambia, yani kuchepuka mimi huwa naona sio kosa kubwa sana la kuvunja mahusiano. Kuchepuka kunaweza kusababishwa na sababu nyingi tu. Na ili huwa mimi ninasema kinywa kipana.
Ndio.
Wakati mwingine mume anaweza akachepuka, ni mume ambaye haridhiki, nyumbani anapata kila kitu. Na kuna mume mwingine anachepuka nyumbani, kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Aina mbili. Kuna mwanaume haridhiki, ndio hulka yake. Mke wake anafua, anapika, anapiga pasi, anafanya kila kitu kinacho, yani anasimamia katika majukumu yake. Lakini mume anatoka. Lakini kuna wanaume, kuna wanawake nao wana mapungufu yao. Kuna baadhi ya vitu haviendi sawa. Mwanamke upiki, mwanamke umheshimu mume wako, mwanamke unakuwa na vitu vingi ambavyo havimridhishi mumeo. Lazima aende nje. Kuna watu wamekaa kwa ajili ya kuwahendo tu wanaume, wapo hao. Sasa kama ufanye yale yanayostahili nyumbani, atakwenda tu. Unielewe, nimesema mara mbili hapo.
Kuelewa, umesema mara mbili na ambao hawapati mahitaji.
Kuna wasioridhika na ambao hawapati mahitaji, wapo pia. Kwa hiyo wanawake wakati mwingine tusimamie misimamo yetu. Mwanamke usimamie jukumu lako, ujue huyu ni mume wangu, ni wajibu wangu mimi kumfanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa wanaume wengine wanakosa yale.
Umesema kuchepuka hauoni kama ni sababu kubwa ya kuvunja mahusiano. Kitu ambacho unaona ni sababu kubwa ambacho kinaweza kuvunja mahusiano au kuvunja ndoa ni kitu gani?
Vitu ni viko ni vingi. Kuna mwanaume labda hasimamii majukumu yake, mwanaume hachela chakula nyumbani, mwanaume hatunzi familia yake, mwanaume mlevi, anaenda usiku anarudi asubuhi, unaona. Lakini kuna mwanaume anaweza akachepuka, lakini kila kitu kikawa iko nyumbani.
Kwa hiyo mwanaume kama huyo akichepuka unatakiwa kusamehe.
Kuna mazungumzo, unaweza mkarekebishana. Kwa sababu gani? Unaweza ukasema mume wangu anachepuka, niondoke katika hii ndoa. Na wewe utakapoondoka, wewe ni binadamu, ukumbuke. Ukifika kule utakuwa na mahusiano, utakuwa sio mchepuko mchepuko.
Utakuwa mchepuko au unaenda kuanza mahusiano mapya.
Na mahusiano utakuwa mchepuko, kwa sababu huwezi kufika katika mahusiano mapya ukafika unaolewa tu. Aidha utachukua mume wa mtu, si unanielewa? Aidha utachukua mume wa mtu au utamkuta mtu hana mume, lakini tayari utakuwa ni mchepuko. Kwa nini ndoa yako usiisimamie wewe? Mume wangu amechepuka ndio. Au kuna vitu ninakosea? Kuna vikao vile vya familia, mke na mume. Mweke kikao mume wako, mume wangu nakosea wapi? Mume wangu mimi nitajirekebisha, kama kuna kitu nakosea hebu naambia mume wangu nijirekebishe ile kisikufanye ukaenda huko nje. Lakini kio cha halali tu. Nikisema cha halali ushanielewa.
Tunaelewa kabisa
Mwingine anaweza kuambia mimi kuna kitu nakifuata kule ambacho wewe huwezi kukitoa na sio cha halali.
na sio cha halali.
Lakini katika vile vya halali unaweza ukajirekebisha na maisha yakaenda, kuliko kusikia mume wangu amechepuka naondoka, na ukienda huko unaenda kuwa mchepuko wa mtu au unaenda kuchukua mume wa mtu. Kwa hiyo unarudi pale pale. Ndoa zirekebishwe ukiwa ndani.
Ushatoka nje.
Hakuna marekebisho tena, hakuna marekebisho. Wewe si binadamu, unakula, unakunywa, lazima utapata mahitaji na unataka kuna mahitaji utahitaji. Lazima utakuwa na mahusiano mapya. Je, yako sahihi? Umeyachunguza? Kwa nini usirekebishe ndoa yako na mkakaa sawa na mumeo?
Kuna mtu mmoja alisema kwamba wanaume wanachepuka kwa sababu wanaume wameumbwa na tamaa. Vipi kwa upande wa wanawake? Kuna wanawake pia wanachepuka, lakini wanaume wakijitetea wanasema kwamba wanaume wameumbwa na tamaa zao za kimwili, kwamba kila mwanamke akimuona anamtamani. Lakini vipi kuhusiana na upande wa wanawake? Kweli wanawake hawana matamanio ya kuwafanya wachepuke, matamanio ya kimwili?
Sasa hivi nachokwambia binti, wenye kuongoza kuchepuka ni wanawake.
Kweli?
Yeah. Wenye kuongoza kuchepuka ni wanawake. Na wanachepuka kwa sababu zingine zisizokuwa hata na msingi.
Wengine wanachepuka kwa tamaa, kwa sababu aidha mume wake hana kipato. Mwingine anachepuka aidha nani mume wake labda hana performance nzuri, si umenielewa? Ile unaona eh?
Nakuelewa.
Na wengi ni hivyo, kwa sababu kuna mwanamke mwingine anachepuka, mume wake ana kila kitu, anatembelea magari, lakini anakwambia mume wangu mimi hanipi muda, au hata akinipa muda, muda wake sio mzuri, si ufurahii, si unanielewa?
Hautoshei.
Kwa hiyo wanaongoza kuchepuka sasa hivi ni wanawake.
Nakuelewa.
Wengine aidha kwa mashindano, kwa sababu mume wangu anachepuka na mimi nichepuke. Wengine tamaa, mume wangu hana kipato. Wengine mume wangu hanikidhi haja zangu. Yeah.
Sawa, kuzungumzia hapo sasa kwa upande wa wanaume labda ku performance au kutokukidhi haja mtandaoni sasa hivi, ukipita kwenye comment, yani page yoyote ya mtu maarufu, lazima pale chini utakuta comments za wale watu wanauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Ukitembea barabarani mabango yamekuwa mengi ya kuongeza nguvu za kiume. Ni nini utofauti kwamba vijana wa sasa hivi wanafeli wapi? Matangazo ya kuongeza nguvu za kiume yamekuwa mengi sana, na zamani ilikuwa hivyo hivyo kwenye mahusiano au ndoa, labda miaka iliyopita, mahusiano ya miaka 2000.
Hapana. Hapana, zamani watu walikuwa na nguvu, na ninavyokuambia kuna wazee wengine ambao wamejitunza wana nguvu. Unajua vijana wa sasa hivi ndio tu wanasema tamaa za kimwili. Wewe kijana labda una miaka kuanzia miaka 20, una mademu watatu wanne, na wote lazima utimize haja zao. Hivi unategemea hizo nguvu zitadumu kweli? Ndio ukifika miaka 30 hamna kitu. Na ukizingatia hizi vyakula vyenu sasa hivi, machipsi manini, unaona? Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wengi hawakujitunza. Haiwezekani wewe uko sekondari una mademu wawili pale pale sekondari, labda mfano shuleni una mademu wawili watatu, umemaliza labda uko chuo. Kwa hiyo matumizi ya kimwili nayo mengine wamekuja kuwabomoa watoto wetu wa kiume.
Okay.
Walikuwa wanajioverdose kulinganisha na vyakula vya sasa hivi.
Kwa hiyo zamani ni kwamba wazee wote walikuwa wanaweza kubaki na mke mmoja au wake wawili na
Mtu alikuwa na wake hata wawili mpaka watatu wanne, lakini walikuwa wana nguvu na vyakula vilikuwa vya kiasili.
lakini vyakula kwa sasa hivi wapunguze kwanza kuwa na wanawake wengi.
Hilo nalo watoto wangu wa kiume na washauri pia wapunguze kuwa na wanawake wengi, wala sio sifa. Matokeo yake unafika miaka 30 hamna kitu. Sasa umefikisha miaka 30 una kila kitu, una magari, una majumba, una nini, lakini nguvu za kiume, wanawake watakao sasa hivi watakuacha na hela zako.
Hapana.
Mtu atakuja atakula hela yako, lakini ana mtu wake ambaye mwenyewe anamridhisha.
Lakini pia kwa upande wa vijana wa kiume, vijana wengi wa kiume ni kama vile wanakuwa sana addicted na video zile za ngono. Chanzo nadhani nini inaweza ikawa kiini cha hilo tatizo? Kwa nini? Kwa nini?
Au tuseme labda ni mama na foolish age ile, wakati mtoto anakuwa, labda mimi niseme labda ni hii mitandao ndio imekuja kuchagiza, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaviona wapi hivyo vitu? Sasa hivi watu wanaviona kupitia kwenye mtandao. Mimi na washauri waache, kwa sababu ndio hivyo vingine vinamaliza nguvu za kiume.
Ah, inachangia pia.
Inachangia pia, kwa sababu kila kitu unakiona. Alafu na kingine pia kinachochangia nguvu za kiume kuisha, watu wetu sasa hivi wa kike mnakaa uchi sana, mavazi kuna inahusiana.
Sasa inahusiana.
Zamani ashakumsimatuzi paja tu mtu alikuwa akiliona la mkewe ndani.
Ndio.
Sasa hivi mapaja watu wanaona barabarani, vitovu watu wanaviona barabarani, viuno watu wanaviona barabarani, mpaka shanga zinaonekana barabarani, wakati zamani vile vilikuwa ni vitu vya ndani. Kwa hiyo na watu wa sasa hivi na nyinyi hamjistiri, ndio mnasababisha mtoto wa kiume kutwa anaangalia, akipita huyu kaangalia mguu, nguo zingine mnavaa transparent, mtu anaona kila kitu ndani. Kwa hiyo ile inaenda inapoteza appetite ile.
Ah.
Yeah, ni tatizo nalo lingine kabisa.
Unakuta mtu akifika sasa eneo husika hamna, ameona hasisimuki tena.
Hamna kitu, kutwa nzima ameshinda. Wewe angalia. Kumbe majibu unayo. Majibu unayo, majibu unayo, majibu unayo.
Naotea, naotea.
Na ndio maana utakuta sasa hivi wanaume wengi wanapenda wadada wenye kuvaa stara. Chunguzeni tu, wanaume wengi sasa hivi wanapenda wanawake wenye kujistiri. Mtoto wa kike anavaa baibui, anavaa nguo pana pana, huoni nywele yake, huoni paja lake. Utakapomuoa vitu unaviona ndani kuliko kuviona barabarani, vinamaliza ile hamu.
Sawa, umezungumza hapo kwenye maelezo ukasema kwamba Mpaka shanga zinaonekana, lakini shanga si ni urembo kama hizi kacha labda tunavyovaa, kuna shida gani zikiwa?
Shanga ni urembo wa kike wa ndani, sio uvaliwe barabarani. Hata hii watu wanapita wanatembeza shanga barabarani, zamani kulikuwa hamna hivyo.
Kwani ukisema urembo, urembo tafsiri yake si unavaa unapendeza, au kuna matumizi mengine ya
Kuna urembo wa nje na urembo wa ndani. Nilikuwa nazungumzia shanga za kiunoni, ule ni urembo wa ndani, anatakiwa uone mtu huyu. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, ukiingia daladala, binti aikaa vibaya, kavaa suruali yake, shanga unaziona. Sio utamaduni wetu. Ile kitu anatakiwa aone mumeo alokumiliki, ndio anatakiwa aone vile vitu. Lakini sasa hizi mabarabarani tunaona wenzetu wanapita wanauza, wameshika mkononi. Hapana, ndio maana hamu zinaisha. Sasa hivi mwanaume akiona shanga astuki.
Kwa hiyo alitakiwa, zamani ilikuwa ni kitu cha ajabu kuziona shanga barabarani.
Unaiona wapi kwanza?
Au kulikuwa kuna eneo maalum zinapatikana?
Na zilikuwa zinatungwa na mabibi. Mabibi zetu walikuwa na shanga zile tena huvaa. Sasa hivi mtoto wa kike anaenda mwenyewe ananunua. Sisi tulikuwa tunakabidhiwa, unaolewa ndio unakabidhiwa shanga.
Kwa nini ukiolewa ndio unakabidhiwa shanga?
Si ndio kitendea kazi?
Nielezeni hapo, umenitupa, umeniacha.
Sio nimekutupa.
Mtoto wa 2000 mimi.
Yaani ndio kitendea kazi, ni pamoja na vitu ambavyo vinaleta amsha amsha kwa mume.
Okay.
Na ndio maana havitakiwi vionekane barabarani mwanangu. Vinatakiwa vionekane sehemu maalumu.
Na wasanii labda wanapotumia shanga kwenye sanaa, unakuta kavaa nguo yake ka design shanga kazivaa kiunoni, lakini ziko nje ya nguo pia
Sio utamaduni wetu. Sio desturi ile. Shanga ni kitu cha kuvaliwa ndani.
Haitakiwi kabisa hata msanii creativity yoyote.
Watu huwezi kumuingilia mtu katika karne ya sasa hivi. Nyie watu wote mafundi kujua, mnajua kila kitu. Kwa hiyo tukiwaambia sana, matokeo yake ndio kwenye mitandao mnatutukana. Lakini shanga zilikuwa zinaonekana na mtu mmoja, ni mwanaume ambaye ni mume wako, na sio mtoto wa kike kama wewe uvae shanga, una kazi nayo gani?
Kama hujaolewa hutakiwi.
Unamvalia nani sasa?
Sio ni urembo mama Jeni.
Ni urembo kwa mwanamke ambaye ameolewa.
Ameolewa.
Labda na watoto wadogo, wale vitoto vile vidogo vya mwaka mmoja, kuna vijishanga wao vinavaliwa.
Kwa ajili gani?
Ni tamaduni. Watu wengine watoto wadogo wanavalishwa shanga, wadogo kabisa. Sio wewe msichana, si uko kama wewe hivyo uruhusiwi kuvaa shanga mpaka uolewe na ukabidhiwe.
Kweli?
Siku unaenda kwa mume wako ndio unakabidhiwa shanga. Sio mnavaa tu jamani, mnavamia vamia vitu, mnapoteza amana na ladha.
Hatujui mambo haya. Hatujui mambo haya, ndio maana tukipata muda tunakutafuta kama hivyo Mama JJ unatuelekeza ili tujue. Mimi binafsi nilikuwa sijui kama shanga.
Ulikuwa hujui. Kwa hiyo hapo unazo tena umevaa. Kakuvalisha nani?
Hapana, mimi nasubiri kuolewa.
Subiri kuolewa.
Mimi nasubiri kuolewa. Yeah, lakini pia asubuhi kuna mfanyakazi mwenzangu aliniuliza swali nikasema hili wacha nilitunze nitamuuliza Mama JJ baadaye. Aliniuliza kwamba mwanaume akirudi nyumbani ana hasira, hata kama sio za kwako, hasira zake tu kutoka kazini, barabarani na nini. Wewe kama mwanamke akifika nyumbani unatakiwa kumtreat vipi?
Yeah. Swali zuri. Mwanamke asimamie misimamo yake, asimamie majukumu yake, sio misimamo, majukumu yake. Mume wako anavyotoka asubuhi, na maana umemwandaa pale nyumbani, ameenda kazini. Alivyotoka ulimuona eh? Wakati anatoka mmeagana vizuri, mnacheka. Kwa hiyo mwanamke mwenye busara huwa anamwangalia mume wake amerudi namna gani. So ile mnadanganywa nyie, oh, mume akirudi muulize unakula mimi, unakula chakula. Umemjua amerudije?
Haifai.
Hapana, haifai.
Haimweki kwenye mood nzuri.
Ametokaje kule kazini?
Sasa unasema lakini akichagua kula ndo wale au wale ndo wale.
Umejua amerudi vipi? Muangalie amerudi vipi. Karibu mume wangu. Unaangalia macho yake na yako vinatizamana. Utajua mume wangu ana tatizo au hana tatizo. Kama ana tatizo, karibu mume wangu, habari za kazi. Utaona sura yake imesawajika. Mume wangu kimekuudhi kitu gani? Mume wangu niambie, mimi ndo mke wako, umefika mahala sahihi. Kama una makwazo yoyote mume wangu niambie, mimi niko tayari kwa lolote mume wangu.
Maliza.
Sasa yeye wajibu wake, mke wangu mimi ni amri kadha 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 kadha. Kimetokea hiki kadha kadha kadha. Mke wangu nimefukuzwa kazi hivi hivi. Mume wangu karibu. Mume wangu umefukuzwa kazi, lakini Mungu hajakuondoa uhai. Mume wangu una macho, una akili, una miguu. Mume wangu wewe saa nyingine una vyeti. Tulia, umefika mume wangu. Muandalie maji ya kuoga, mpe chakula ale. Ushamtuliza ule wahaka. So anaingia tu, mume wangu utaanza mimi, utaanza nani? Jamani.
Lakini wanasema mabinti na mabinti Sasa hivi Gen Z wanasema kwamba akirudi nyumbani akila ndo akala, stress zote zinaisha.
Hapana. Kama amerudi anaumwa tumbo, kama kichwa kinamuuma, msidanganywe jamani.
Eh? Unatakiwa kwanza ujue hali yake.
Ujue hali yake, ana hali gani. Ebitoke.
Ah, sawa.
Ujue hali yake, ana hali gani. Yaani akifika tu unamvamia, haiwezekani. Haiwezekani.
Sawa, lakini sasa pia kama JJ nilitamani kujua kitu gani ambacho unadhani kinaweza kwa sababu wanasema kwanza, natamani kujua kama ni kweli kwenye ndoa mapenzi huwa yanaisha, na kama mapenzi huwa yanaisha, kitu gani unaweza ukakifanya iwe ni mwanamke au mwanaume kuchagiza yale mapenzi yasiishe.
Naam.
Tuanze na la kwanza kwanza, kweli mapenzi huwa yanaisha?
Mapenzi yako katika trip, katika mafungu matatu. Mapenzi yana raha sana mwanzo, katikati inaweza ikaja chachu kidogo, ndio ile kama ni meli inapigwa na dhoruba, kama inataka kwenda ng'ambo, inaenda Zanzibar, inapigwa na dhoruba, inapigwa na dhoruba. Kwa hiyo pale ndio kunatakiwa ule uvumilivu sasa, kwa sababu misukosuko ipo, wala sikutishi ipo.
Ndio.
Kwa hiyo hii kipindi cha vuguvugu kitapita, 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 mnafika ng'ambo, yanakuja mazoea. Sasa mazoea ndio matamu kushinda mapenzi kabisa.
Namna gani sasa?
Mmezoeana, wewe unamjua vizuri mume wako kawa rafiki yako, na yeye anakujua vizuri, amekuwa rafiki yako. Kwa hiyo pale ndio kwenye mazoea. Kwa hiyo yeye kukukosa hawezi, wewe kumkosa hawezi. Kwa hiyo mazoea ni matamu kushinda mapenzi. Kwa hiyo sasa na mapenzi yanarudi humo humo. Katika yale mazoea sasa, wewe ndio unachagiza sasa mapenzi. Si unanielewa? Wewe ndio unachagiza. Kwenye mazoea yale unaingiza na mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yanakuwa mazuri zaidi. Hakuna mapenzi mabaya wala hakuna ndoa mbaya, ila kuna misukosuko ipo. Ni kama bahari, lazima muwe na mawimbi. Lazima.
Kwa uzoefu wako kufikia hiyo level ya mazoea, labda mnakuwa mmekaa kwenye ndoa kwa muda gani?
Inategemea. Ndoa nakwambia, ndoa ni kumuomba Mungu. Mnaweza mkafika miaka 5, 6, 10 mpaka 20 huko mkafika. Ndio maana nikakwambia, kuna neno nilikwambia, ustahamilivu ni bora, uvumilivu ni bora kuliko ukamilifu. Katika kuvumiliana, ndo katika kuvumiliana, ukimvumilia mwenzio naye kuvumilia, ndio mnazidi kujijenga, mnamjua vizuri na anakujua vizuri kwenye uvumilivu pale, kwa sababu bila kuvumilia hakuna ukamilifu.
Tumeona wanandoa kadhaa, labda tunashuhudia wanandoa kadhaa hata huku mitaani kwetu, mwanamke unakuta hana tena hamu na mumewe, au mwanaume hana tena hamu na mkewe. Yani kama mwanaume alikuwa labda ni mtu wa kuwahi kurudi, anarudi nyumbani mapema, anakuwa anaanza kuchelewa, anakwenda kwenye mpira, hata kama alikuwa na uwezo wa kuangalia mpira nyumbani. Hicho ndo kipindi cha mazoea kwamba mapenzi yameshaisha.
Nyumbani. Hapana. Hapo kuna, ndio maana pale nilikwambia kuna vitu vinakosekana pia. Kuna vitu mwanamke unakuwa wanaume ni kama watoto eh? Wanaume ni wanataka utulivu wa nafsi eh? Wanaume wapendi karaha. Mwanaume anarudi labda ametoka kazini saa 10, anataka arudi nyumbani, lakini akija nyumbani nyumba inawaka moto. Anakuja nyumbani nyumba chafu, sebule chafu, chumbani kuchafu, kila kitu vururu vururu, atakuwa na hamu ya kukaa? Wakati mwingine mwanaume ana hamu ya kurudi nyumbani, kuna utulivu. Kama nyumbani hakuna utulivu, mwanaume harudi. Yuko radhi aende baa, arudi hata saa 5 za usiku, saa 6, akirudi akute umelala. Kuna vitu vinakosekana. Na kuna wanawake, kuna vitu vinakosekana. Wapo kama nilivyokuambia, wapo ambao hawaridhiki, lakini kuna wapo wanakosa vitu nyumbani. Nikisema hivyo najua umenielewa.
Elewa. Lakini ukisema kwamba kuna namna utulivu anaokosa, hapo mimi natamani kuuliza kwamba wanawake, yani sio kwamba labda anakuwa kila mwanamke ni mwenda wazimu, mwanaume akirudi tu nyumbani anaanza kelele.
Baadhi. Tunazungumzia baadhi. Tunazungumzia baadhi.
Ndio. Sasa je, huyu mwanaume au wanaume huu kutokukosa utulivu, sio kama wenyewe ndo wanakuwa chanzo?
Kuna wakati mwingine mwanamke anakuwa chanzo. Kuna wakati mwingine mwanamke anakuwa chanzo, wakati ni baadhi mwanaume anakuwa chanzo.
Ndio. Umesema kuna wakati mwingine mwanamke mwenyewe ndo anakuwa chanzo.
Kuna wakati mwingine mwanamke anakuwa chanzo, kuna wakati mwingine mwanaume, tunazungumzia ni baadhi. Sio watu wote wana tabia zinazofanana, hapana. Kuna wakati mwingine mwanamke anakuwa chanzo, wakati mwingine kuna vitu anavitaka mwanaume, akirudi nyumbani havipati.
Kuna vitu anavihitaji mwanamke afanyiwe na mume wake, anakuwa havipati.
Havipati.
Kwa hiyo inakuwa ni chanzo hicho. Kwa hiyo kote kuna kukosekana utulivu. Hata mwanamke pia naye anataka utulivu pia. Mwanamke anataka kubembelezwa, mwanamke anataka kuengwa engwa. Kama vyote hivyo abembelezwe, aengwe engwe, aletewe vizawadi, abembelezwe, unafikiri ataridhika?
Haridhiki.
Kwa hiyo ni 50-50.
Sawa, kwa kumalizia sasa, hivi hii sasa unaweza ukachagua aidha ukalijibu au usilijibu. Lakini ni kweli kwamba kwenye mahusiano ya ndoa Ashakum Somatuso wanasema ukishaolewa nguo ya ndani unatia kwenye kamba. Ni kweli mwanaume anataka kula kila siku?
Sasa utakuwa utumwa tena. Na sio kila siku. Sasa kila siku tena itakuwa nini? Maanake kitamu kilio kwa hamu. Si mtachoka tena. Sasa kwa leo kwa siku mbili hivyo. Sio eti kila siku kila siku, kwani wewe mtumwa? Au yeye ana nguvu za kiasi gani za kila siku asoridhika?
Kwa hiyo anajipa muda, maana wengine wanasema mpaka hapa Simba akicheza ndo anapumzika.
Hapana, sasa huo ni utumwa huo, unyanyasaji tena huo. Mwanamke naye anataka kupumzika. Hata yeye mwanaume ana nguvu za namna gani?
Sawa, kwa kumalizia tu ni kitu gani ambacho unaweza ukatushauri wote kwa pamoja, mabinti na vijana, cha kuzingatia kabla hatujaamua kuiendea ndoa?
Kabla hamjaamua kuingia katika ndoa, wanawake kwa wanaume, chunguzaneni kwanza. Zamani watu walikuwa wanachaguliwa. Yaani wazazi wanakuchagulia mchumba, unamuona mnadumu. Sasa hivi mmepewa nafasi, mnachagua wenyewe na hamdumu. Si mnachagua wenyewe sasa hivi, lakini hamdumu. Chunguzaneni kwanza. Mchunguze yule anayekuoa, ndo maanake ndoa ni maisha ujue.
Ndio.
Ndoa sio mchezo wa kubahatisha jamani. Miezi miwili, miezi mitatu watu wamepoteza gharama zao, wamepoteza muda wao. Miezi miwili mitatu chali. Hapana, sio mchezo ule. Ndoa ni kitu kikubwa cha thamani. Kwa hiyo kabla hujaingia katika ndoa, mchunguze yule anayetaka kuoa. Je, atanifikisha nchi ya ahadi?
Ndio.
Au ninayetaka kumuoa, je, atanifikisha katika nchi ya ahadi? Kwa hiyo mchunguzane kwanza, peaneni time. Wala kumpa mwanaume mapenzi sio tiketi ya kukuoa.
Okay.
Mtachezewa sana.
Ndio.
Mtu anakuchezea na kuoa kuoa.
Sawa, sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Naamini mimi pamoja na watazamaji wengine walioko kwenye ndoa au ambao hawako kwenye ndoa, labda wanatamani kuwa kwenye ndoa, kuna namna wamejifunza ya jambo moja, mawili au matatu, lakini mimi nimeondoka na kwamba shanga jamani zisivaliwe ovyo.
Umelipenda hilo?
Nimelipenda
Kama ulivyo umevaa kazivue.
Sawa, tunashukuru sana Mama JJ kwa muda wako.
Asante, nashukuru. Nashukuru kwa thamani, manake ukimfuata mtu umemthamini, mimi nashukuru sana. Asanteni sana.
Sawa, asante.